Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Leo napenda niongee ya moyoni kuhusiana na uchaguzi huu ulioko mbele yetu katika taifa la Tanzania. Mimi niongee mapema kabisa kwamba mimi uchaguzi huo sitoshiriki wala sitojiandikisha kwenda kupiga kura kutokana na haya yaliyoendelea na yanayoendelea. Nimeona hakuna maana ya kupiga kura. Napiga kura, tunawachagua watu wenyewe hawa ambao hawajali maumivu yetu, ambao hawaangalii kilio chetu. Wanachoangalia ni maslahi yao, wanachoangalia ni faida wanazozipata wao. Wako tayari kupoteza idadi ya watu wa aina yoyote wa kiwango chochote, kikubwa tu wabaki madarakani. Wako tayari watu waendelee kulia vyovyote ili wao waendelee kubaki madarakani. Sasa niende nikapige kura ya nini? Ya nini kura? Yupo mchungaji Mbarikiwa hapa ambaye alipambana sana 2020 kupiga kampeni ili viongozi hawa waingie madarakani, lakini ndio waliogeuka kuwa nyoka, ndio wanaomtesa, ndio wanaomsumbua, ndio waliomfunga gerezani, ndio wanaomsumbua mahakamani hata sasa. Hao ndio unaniambia mimi nirudie tena kwenda kuwapigia kura? Nani huyo awapigie kura? Huo ni ushetani. Mchungaji amekosa nini ambaye mnamsumbua mahakamani? Jamhuri mnamshitaki eti kwa kusambaza taarifa za uongo. Wakina Nape na huyo amesambaza taarifa za uongo, hamjawashtaki, ila Mbarikiwa mnamsumbua kutwa kutwa, mnamsumbua mahakamani huko, mnamhangaisha, mmempeleka gerezani, amekata rufaa, ametoka. Saizi kesi nyingine hiyo ameshinda, jamhuri mmemshtaki ameshinda, bado mmekata rufaa. Mnataka nini kwa mchungaji Mbarikiwa kama sio kumuumiza? Nyie mmekusudia nini kwa Watanzania kama sio kuwatesa na kuwaumiza? Afu mnanishawishi mimi niwapigie tena kula, mkaniumize kama mnavyomsumbua Mbarikiwa, mnitese kama mnavyomtesa Mbarikiwa. Kuna sababu gani ya kupiga kura? Kuna sababu gani ya kuwachagua? Kuna sababu gani ya kuwachagua nyie ili muendelee kubaki madarakani? Kwa lipi? Si mnasema kwamba chama kwanza, utu baadaye? Mtu hana thamani kuliko chama. Chama kwanza, mtu baadaye. Kiambieni chama kikawachague, sio mtu. Mimi siwezi nikawachagua. Hakuna hata sababu ya kupiga kura. Anaongea Ally Hapi kwa ujasiri wote, kwa confidence, yani kwa kujiamini, anasema kwamba chama kwanza, utu baadaye. Yani manake chama kimekuwa na thamani kuliko utu. Afu naniambia niende nikapige kura, nimpigie nani kura? Nani? Nipige kura kwa uchaguzi upi huru? Uchaguzi upi ambao upo huru? Skendo zote hizi tumezisikia, watu wanaongea wanasema kwamba sisi tunashinda kwa njia zote, wakina Nape Nnauye, kwa njia halali na zisizo halali tunazitumia zote, kikubwa tushinde. Hamna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi yake. Wapo tu wanalandalanda, watu wanapotea, watu wanatekwa, hamna hatua zozote zinazochukuliwa. Tunaambiwa tu inafanyika uchunguzi, kimya ni kimya, hamna chochote kinachoendelea. Afu tunaenda kwenye uchaguzi, wanakuja hao mbele zetu, wanaanza kujinadi kwamba nipite, nichague, nipite, nitafanya hivi, utafanya nini? Hii ni mizaa, watu wanapotea, watu wanakufa, lakini bado kuna watu wanaongea kwa jeuri. Wakina Tulia wanasema mbona hata nchi nyingine watu wanatekwa tu, watu wanapotea, iwe Tanzania tu. Yaani kinaonekana ni kitu cha kawaida tu, wanaongea kauli mbovu kama hizo, afu mimi uniambie kwamba niende nikapige kura ili niweze kuja kurudisha moyo wa kwenda kupiga kura, kujiandikisha ili nipige kura. Ni mpaka hawa viumbe watubu, hawa viumbe walioharibu, waliolifikisha taifa hapa, walioharibu mambo mengi, waje watubu. Na kutubu sio kusema nisamehe. Kutubu mpaka nitakapowaona wameanza kuishi kinyume na wanavyoishi na walivyoishi na walivyotuumiza. Wakianza kuishi hivyo, mimi ndo nitakuja kushawishika kwamba huenda ngoja nikawapigie tena kura kwa sababu ya yale walioyatenda. Lakini kwa hali hii ninayoyaona, Ninaowaona, hii hali ninayoiona, vile ninavyowaona, niende nikapige kura? Subutu, sipigi kura. Naongea kwa ujasiri, mimi siendi kupiga kura. Nimpigie nani? Kwa uchaguzi upi halali ambao utanishawishi mimi niende nikapige kura? Hii ni mizaa. Watu wanafanya mizaa kwenye uhai. Unafanya mzaa kwenye uhai. Uhai ni bidhaa adimu kuliko bidhaa zote, na maendeleo ya kwanza yaliyotakiwa yafanyiwe kazi, yazingatiwe, ni maendeleo ya kuhakikishia usalama wa kuishi raia wako, wananchi. Yaani kiongozi yoyote, maendeleo ya kwanza uliyotakiwa uwekeze nguvu zote na gharama zote, wala sio flyover, ni kuhakikisha usalama wa kuishi kwa raia, usalama wa kuishi kwa watu wako, wananchi. Hayo ndo maendeleo ya kwanza. Ukishindwa maendeleo hayo, jiudhuru. Maendeleo mengine hatasaidia chochote kama mwananchi atakuwa kwenye hatari, kwenye hatari ya kuto kuishi, atakuwa kwenye wasiwasi, kwenye mashaka ya kuishi. Akiwa kwenye mashaka ya kuishi, raia au mwananchi wako, wewe kiongozi, jiuzuru, umeshindwa kazi, umeshindwa kazi, hauwezi lolote, jiuzuru. Hayo ndio maendeleo ya kwanza. Maendeleo ya kwanza ni uhai wa watu, usalama, uhakika wa watu kuishi. Hayo ndio maendeleo ya kwanza. Hivyo vingine vinavyofuata ni mbwembwe tu, hizo ni mbwembwe, kuwadanganyishia watu tunajenga flyover, tunanunua ndege, sijui tunajenga lami, sijui tunaboresha nini, lakini maisha ya watu yakiwa hatarini, mtu kutoka ni uhakika, ila kurudi sio uhakika nyumbani kwake. Ujue wewe umeshindwa kazi, achia, achia, achia ngazi, waachie wengine. Na ninajua hamwezi mkaachia, kwa sababu utu wa mtu hauna thamani kuliko vyeo vyenu. Utu wa mtu hauna thamani kuliko nafasi mlizonazo. Utu wa mtu hauna thamani kuliko maslahi mlionayo. Yaani kwa sasa hivi Tanzania, maslahi ya mtu yako juu, yana thamani kuliko utu wa mtu. Ni bora mtu auwe watu, akubali watu wauawe idadi yoyote, kikubwa baki madarakani. Ni bora akubali watu wauawe kiwango chochote, kikubwa yeye ahakikishiwe usalama wa nafasi aliyonayo, usalama wa cheo alichonacho, usalama wa ulaji alionao. Tanzania tulipofika, mtu yuko tayari auwe idadi ya watu wowote, akubali watu wapotee wa aina yoyote, akubali watu waingie kwenye maumivu ya aina yoyote, kikubwa tu ahakikishiwe usalama wa nafasi aliyopo alionayo, usalama wa kazi alionayo, usalama wa maslahi alionayo. Yuko tayari kukubali mateso ya watu wake wateseke kwa aina yoyote. Ndicho kinachoendelea Tanzania. Tunapiga kelele kwa habari ya watu wanaopotezwa, utekaji, namna zote, lakini hamna anayesikia. Wanatufariji tu kwa maneno mepesi kwamba tupo kwenye uchunguzi, tupo tunafanyiwa uchunguzi. Yupo mtu aliyetangulia, tulimuona hapa Magufuli. Ilitokewa kuna mtoto mmoja alipotea, alipotezwa kwa namna ya ajabu sana. Magufuli aliwasimamisha na kuwaondoa kazini RPC na wenzake, akawaondoa kwenye nafasi walizonazo, akasema mmeshindwa kazi. Angekuwa ni mtoto wako ndio aliyepotea, ndio aliyepotea aonekani, wewe ungekuwa unachukulia mambo kiwepesi hivi? Usingechukulia mambo kiwepesi hivi, kwa sababu ni mtoto wa mwingine. Yule alijali utu wa watu, na ndio maana nakumbukwa. Lakini walioko sasa, yani utu wa mtu umeonekana ni kitu cha kawaida tu cha hovyo, yani mtu hana thamani. Wakina Ally Hapi wana ujasiri wa kusema kwamba chama kwanza, utu baadaye. Huo ni ushetani kabisa. Yaani mimi nikiona lugha hiyo, nikimuona na anayeongea, naona ni shetani. Sasa mimi nikampigie kula shetani aingie madarakani, afanye nini? Si bora mfanye tu shetani wenu. Mimi nitaendelea kusubiri wakati wa Mungu uliokubaliwa. Wakati wa Mungu ule nitaendelea kuongea, kukemea mabaya, kupinga uovu, kupinga uonevu, iwe kwa mauti yangu au kwa kuishi kwangu.
Mpaka Mungu atakapokuja kuyasikia machozi haya, uchungu huu tulionayo, maumivu haya tulionayo, akaingilia kati mateso haya, Tanzania tukatoka kwenye hali tulionayo. Huenda Mungu anaweza kaja kutusikia siku moja, tukaja tukapumua hewa ya baridi kuliko kipindi hiki tunachokipitia.